Wanahabari, tuna taarifa moja kubwa ya msako unaoendelea katika mji wetu wa Mbeya, na kwa ujumla Mbeya ni shwari sana, hakuna matukio makubwa yaliyojitokeza, lakini kwa misako inayoendelea katika mkoa wetu tumefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu takribani 63 kwenye kipindi cha siku mbili tatu hizi, kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe ya jana tarehe 24. Ni kwamba polisi mkoani Mbeya kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 mpaka tarehe 24 mwezi wa 5 tumefanya misako katika milima yetu hii, mlima Nyoka ulioko katika wilaya ya Mbeya mjini pamoja na maeneo ya wilaya ya Mbarali, Mkola pamoja na wilaya ya Chunya, na kwa ujumla wake tumekamata wahamiaji haramu 63, wakiwepo wa Ethiopia pamoja na Wasomali. Wote ni wanaume raia wa nchini Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kuwa na kibali. Katika mahojiano wameeleza kuwa wahamiaji hao walikuwa wakisafirishwa kuelekea nchini Malawi. Lakini katika misako ya wasafirishaji ambao ni Watanzania wawili nao pia tumewakamata. Huyu ni pamoja na Kurwa Ngoro, huyu ni dereva na mkazi wa Makambako ambaye alikuwa akitumia gari namba za usajili T 386 CWG aina ya Mitsubishi Daiyo, pamoja na Paulo Norbert Mwamkonga, huyu ana miaka 47, ni dereva mkazi wa Iringa ambaye alikuwa akitumia gari namba T 139 BSE Toyota Super Custom Hiace. Sambamba na hilo, gari nne zilizokuwa zikitumika kuwasafirisha wahamiaji hao haramu zimekamatwa, ambazo ni pamoja na gari namba T 386 CWG aina ya Mitsubishi Daiyo rangi nyeupe, lakini la pili ni gari namba T 139 BSE, hii ni Toyota Super Custom Hiace, lakini la tatu ni T 309 ANX aina ya Mitsubishi Fuso, na la nne ni T 423 BAK aina ya Toyota Mark II Grade. Polisi mkoani hapa tunaendelea na msako wa mtandao wa watu wote wanaojihusisha na usafirishaji wa biashara za magendo, usafirishaji wa raia ambao ni wa nje ya nchi bila kuwa na vibali vya kupita hapa nchini, ambao wengi ni wa Ethiopia na wanaotoka Somalia. Lakini sambamba na hilo pia tunaendesha misako ya kukamata wezi wa aina zote katika mkoa wetu. Sasa hivi nitoe tahadhari tu ndugu wana Mbeya na Watanzania mnaonisikiliza. Huu wizi mdogo mdogo wa kudokoleana, kuibiana, kufanya nini bado unaendelea katika maeneo yetu, na sisi kama jeshi la polisi hatulali. Tunaendelea na misako kuhakikisha wote wanaofanya hayo wanakamatwa na wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Nitoe rai kwa wenye viti wa mitaa kama nilivyosema, dawa yetu ya kutusaidia hapa, kwa sababu watoto wadogo ni wengi na ninyi ni mashahidi. Juzi niliwaonyesha vijana, kundi kubwa la vijana zaidi ya 60 tuliowakamata wakiwa wanalala kabwe hapo mtaani bila kuwa na kazi, lakini wengine wameanza wizi mpaka kuchukua mafuta ya kula kidogo wanachanganya na maji na marangi ya matunda wakidai ni mafuta. Wizi wa udanganyifu umezidi maeneo mbalimbali katika maeneo yetu, na sisi tunasema hawa tutawavumilia na wote tutawakamata, tutawafikisha mahakamani. Tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kujikita katika biashara halali, vinginevyo watafilisika, watafungwa na vyombo vya usafiri vitataifishwa na serikali kutokana na kujihusisha katika usafirishaji haramu wa binadamu na uingizaji wa bidhaa za magendo. Niwatahadharishe pia wanaotegemea kuchukua pombe haramu kutoka nchini za jirani, mapombe ambayo yana athari hata kwa afya za raia wetu wa Tanzania kuingiza nchini, hawa watafilisika. Tunakamata kila siku. Sasa hivi tayari juzi tumekamata mengine yapo na wanaendelea kujibu mashtaka mahakamani. Niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wakurugenzi kwenye halmashauri zao, wote kwa pamoja kama wadau wa usalama tushirikiane kuhakikisha mhalifu halali ndani bila kufichuliwa. Toeni taarifa, ripotini vituo vya polisi waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.